Bado Watanzania, Afrika Mashariki ikiendelea kumlilia na kumkumbuka na kuomboleza kifo cha kiongozi wetu. Amelitumikia taifa kadri ya Mungu alivyompa nafasi hiyo, na hatimaye leo hatuko naye. Si ningependa sana kuzungumzia hilo kwa sababu kila mtu analizungumza kwa mitazamo tofauti tofauti, lakini kama nilivyosema kipindi kilichopita, sisi wadau ambao tumetengeneza dawa ambazo zimesajiliwa, kwetu ni pigo kubwa sana, kutokana na msukumo wake, namna gani alitaka dawa za miti ziendelee kuwasaidia watu. Tutaendelea kumkumbuka kwa kile alichotufanyia, tutaendelea kumwombea na imani Mwenyezi Mungu atamweka mahala panapostahiki kwa mujibu wa kile alichokifanya. Katika mazungumzo yangu ya leo nimeamua kuweka utangulizi huo, kuendelea kuungana mkono na raia wenzangu wa Tanzania, kuendelea kumwombea au kuomboleza kifo cha kiongozi wetu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tuna kila sababu kutokana na hali zetu jinsi zilivyo, kuchunguza kwa kina tulipotoka, tulipo, tunapokwenda. TR Msigwa huzungumzia sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini nimefanya mengi sana kwenye upande mwingine, lakini kubwa zaidi huwa naguswa na dada zangu, naguswa na kaka zangu, naguswa na watu mbalimbali, ndoto yao ya matumaini ya safari ya maisha yao inavyopungua kwa sababu ya kupata neno positive. Lakini upande mwingine nimekuwa nikionesha namna gani dawa iliyovuka kwenye tanuri lililowekwa na wizara kupitia baraza lake la tiba asili, namna gani inatatua matatizo mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Katika safari ya maisha kuna vikundi viwili lazima vitokee. Kuna kundi litakupiga vita na kuna kundi litakuunga mkono. Hata ukitizama Tanzania kwa msimamo wake juu ya tiba asili ilionekana wazi ni washirikina na watu wasioheshimu sayansi na kufanya vitu ambavyo havipo. Lakini ni ukweli usiopingika, ukitizama historia ya Tanzania ni zaidi ya 60% watu wanakula dawa za miti na wanatumia dawa za miti na wanapata mafanikio makubwa kuliko inavyofikiriwa. Kwa hiyo lazima ukubaliane na yale yanayosemwa, na si busara kujibu kila unalolisikia. Lazima uheshimu mitazamo ya watu, miono ya watu katika kuyaendea mambo katika safari ya maisha. Lakini ukweli utabaki pale pale, mwenye shida, mwenye maradhi lazima atafute dawa. Anaweza kwenda kutumia dawa zingine hizo ambazo ni za kisayansi, akikwama atatafuta dawa nyingine ambayo sio ya kisayansi, ili mradi dhamira yake ya kupoa maradhi yanayomsumbua yapatikane. Ndiyo maana kila kukicha TR Msigwa anapokea simu kutoka sehemu mbalimbali kuombwa ushauri namna gani afya za wapendwa hao wanaonipigia ili ziimarike na mambo mengine yaweze kwenda. Nami nikitoa ushirikiano huo pasipo kigugumizi chochote, kwa sababu naamini kwangu ni ibada kubwa Kusaidia mtu afya yake imarike katika safari yake ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana, na kila kukicha tunajaribu kufikiri ni kitu gani tufanye ili mafanikio haraka kwa mgonjwa husika yaweze kupatikana, na tunafanya hilo, na ninashukuru wagonjwa wengi wananiunga mkono vizuri na mafanikio mengi yanaonekana. Kwa sasa hivi bila shaka yoyote kuishi bila VVU inawezekana pasipo mashaka aina yoyote. Kuondoa memory au kumbukumbu au antibody kwa lugha nyingine katika mwili wa mwanadamu tumebakisha asilimia chache sana. Nanyi mtakuwa mashahidi mnaotizama video hii. Pembeni kutakuwa kuna video ndogo inaonesha tarehe ya kwanza mtu kutumia dawa alikuwa vipi, tarehe ya pili iko vipi. Kipimo kimeonesha tofauti kwa muda wa siku 7 kwa namna gani, kwa muda wa siku 14, yani siku alipoanza kutumia dawa akapima baada ya siku 7, akatumia tena dawa akapima baada ya siku 7. Na wananitumia vipimo wakiwa wameandika tarehe na siku na muda waliopima, ili kuondoa mashaka na mimi niendelee kufikiria kitu gani nawasaidia ili mambo yao yawe mazuri katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo tuendelee kumweka Mungu mbele kwa kumuomba atuondolee maradhi, kwa kumuomba atujalie afya njema, kwa kumuomba atusaidie ndoto yetu itimie, ili tuweze kusaidia walio wengi zaidi, waliokuwa sehemu mbalimbali zaidi, na hatimaye afya zao ziimarike na wapate mafanikio makubwa kutokana na Tanzania kupitisha au kusajili au kusimamia usajili wa dawa zilizotengenezwa na wazawa na kuzitambua rasmi. Sina mengi ya kusema, bado tuko kwenye msiba, kwenye maombolezo, lakini tumeona ni vyema tuseme haya machache, lakini tuoneshe ili watu waone namna gani mafanikio yanapatikana baada ya kutumia dawa na ushauri kutoka kwa TR Msigwa ili kuimarisha afya na kuondoa yale yanayosemekana hayaondoki. Wito wangu kwa Watanzania na kwa Waafrika kwa ujumla, tujifunze kubuni, tujaribu kujinasua kutoka katika utumwa wa kiakili. Tufikiri nje ya box katika kuendeleza na kufikiria kitu gani hasa cha kufanya ili mambo yawe mazuri zaidi katika kila kona au katika kila sekta katika safari ya maisha. Ninaamini tutafika katika malengo tunayokusudia na mambo mengine yatakwenda vizuri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.